Yes, hi everyone, welcome to my channel. In case you are new here, make sure you subscribe, like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini as you watch, okay? Share the video kama kawaida, sawa sawa. Yes. He, mmeona hiyo? Mmeona kenye kinaendelea? Hmm? Elvis ameamua wakiwa na Tycoon wameamua kuuza vitu. Lakini hii sidhani kama ni the right way to do. I don't think it's the right way to go. 'Cause hata kuuza vitu sidhani kama zinaweza lipa any bill. 'Cause utauza, nyumba is still there waiting for you. Everything is waiting for you. Even if you sell everything. Unajua ni gharama gani kununua vitu za nyumba? Hmm? Do you know the expense of buying everything you have in your house? Eh? Unajua si hii si kitu ulinunua at once. You got a couch, you got whatever you have, eh? Count them. Whatever you have. Eh? Si kitu rahisi kununua vitu. But now they are here selling. Haki sidhani kama hiyo ni the way to go. 'Cause utauza, yes, katai unaweza uza. Hata enda uza 100K or more than that. But unajua kuzirudisha unaweza use more than that. But ikifika ni hapa, hapa ndipo tunainuaga mikono tunaomba Mungu tu asaidie. Vitu ziende venye tu zinafaa kuenda. Mwenye makosa aekwe ndani. Kama una makosa unatolewa ndani. 'Cause zenyewe, as we all know, Senior Dave hana makosa yoyote. Na huyu OCS ayayayayaya amekuwa akifanya maovu. Na the other thing ni Senior Dave taking this other route ya kucome up na idea ya IPOA, huyu Dennis mwenye bado anaenda kwa koti na anatetea, 'cause he also a lawyer. Huyu bado ni lawyer na he is also an IPOA, 'cause Dave akikuja na hiyo idea ilikuwa the better way to go, 'cause hata angetumia shortcut ya 'cause alikuwa na OCS kwa studio yake na walikuwa na yeye, angeopt kumuua na hizo stories ziishie hapo. And I think was the better thing to do. Was the better thing to do kumspare ndo ifuatiliwe, ndo ijulikane nani ako na makosa na nani hana makosa, mwenye anaumia bure, mwenye haumii na ako na makosa achukuliwe apelekwe ndani, ama or else wapelekwe kotini, kila mtu na lawyer wake. Makosa ikipatikana OCS arushwe ndani, 'cause we all know ako na makosa na alideclare na akasema ameua 43 people, and we don't know whether they are 43 or more than that, 'cause hangekuwa specific. Hangekuwa specific, but we all know Senior Dave hana makosa. Hata kama akiekewa hata bill itakuwa tu ni bure, 'cause una expect mtu mwenye hana makosa hata akipewa hiyo bill ataitoa, yes, but what next? Hana makosa, ataenda tu atoe hiyo bill na hizo maneno zimpeleke hivyo hivyo, yani itakuwa tu amepoteza pesa yake bure. So hata selling things sijui, sioni totally, sioni kitu cha maana kuuza vitu, 'cause nimeona kuna watu wamekuja na Elvis na Tycoon wana purchase eti wanataka kununua viti nini nini. Hata wakiuza wauze hata kamera, hata wauze hata rights. Sidhani kama ina make sense. I don't think it make sense, 'cause utauza And then one of these days utataka tena kuzinunua. And how do you think itakuwa useful ukiuza alafu tena urudi kwa duka tena kununua? It's more expensive. It's more, more, more expensive. And you guys, mtu mwenye ameshainunua vitu za hao, you know how much is expensive. Hizo vitu ni expe. We. Anyway guys, cause tunajua IPOA Dennis atakuwa kwa side yake na atamtetea, cause unajua bado pia mtu anaangaliaga mtu mwenyewe. Huyu mtu amekuwa akiupdate kila kitu, every step, every step. Na of course he is with the videos za OCS akideclare na akisema, so automatically inajulikana tu hana makosa. So sidhani kama ataendelea kukua ndani. And yes guys, selling equipment, selling things kwa nyumba, it's not the better way to go. So hata kukikuja yepi ama yapi, usiwahi shika kitu yako ya nyumba ati unauza unless you want to upgrade. You know there is a difference between selling and living without and selling and with a ninio inaitwa aje, with the aim of upgrading. So hii wanauza tu, wanauza tu. Eish. Elvis, msiuze hizo vitu za Senior Dave. Yes, is a lower moment. Yes, is a, yani ni time yake tu ya chini, but I know God will uplift him. I know, I know, I totally know Senior Dave hatakaa ndani cause hana makosa. Huyu OCS na jangili zake zingine hapo, wanafaa kuozea tu ndani. Anyway guys, if you love Senior Dave and you totally pray for him every day, every now and then, please make sure you like the video, leave a comment, niambieni tu hapo chini, is this the better way to go? Selling equipment za Senior Dave za hao. Is this the better way to take? Cause for me, no, this is not a better way to go. Anyway guys, make sure you subscribe to my channel. Hakikisha una like the video. Tufikeni haraka haraka, tumebakisha kitu kidogo tu. Si subscriber mob tufike 10K. Support me, support me, support me. Na mniombee nipone homa cause we, it's tough, it's tough. We. Anyway guys, mniombee pia, mkiendeleaga kuombea Senior Dave, pia mi nikiwa hapo nitamuombea. Yes. Sawa sawa, meet on my next video. I love you, I love you and appreciate you. Bye bye.